Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Siri imefichuka ni kutoka Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo katibu wa itikadi na uenezi Humphrey Polepole ameeleza kwamba takribani wabunge 8 wa Chama cha Wananchi CUF kutoka pale visiwani Zanzibar wameomba na wako tayari kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM, na anasema kwamba akifungua koki tu wote hao wameingia ndani. Huyu hapa Polepole akifunguka.
Wako wabunge 8. Sasa wale wabunge kimwili wako CUF, kiroho wako na Maalim Seif. Wanane wanaomba nikifungua koki hivi wameingia ndani. Kwa hiyo nikasema tulieni hapo hapo kwanza nijue nidhamu yenu ikoje. Sasa napata hapa kikaratasi kinakuja, saa moja ameshindwa kukubali, anaomba aje hapa kujisalimisha na ana kundi la watu 200 naambiwa wako nje huko. Haya, mwambieni aje.
Kwa hiyo mimi hapa niko kabla hili neno nimekuja kama mbunge wa kwanza. Nataka kuambieni wazi, mimi nimeamua kuanzia leo tarehe 3 Machi, kuanzia leo tarehe 3 najiuzuru nafasi zangu zote za chama changu, na papo hapo naomba nikubaliwe kuwa mwanachama wa CCM.
Umeikataa fitna, umeikataa hadaa. Maneno aliyoyasema nyote mmeyasikia. Haiwezekani unayoyahubiri si unayoyatenda. Ndugu yangu Omar ameyakataa hayo. Nakupongeza sana na ninakukaribisha Chama cha Mapinduzi. Kuwa mwanachama mwaminifu wa CCM na raia mwema wa Tanzania na Afrika. Ewe Mwenyezi Mungu unisaidie. CCM oye!
Polepole anaeleza hayo wakati ambapo mapema wiki hii wabunge wawili kutoka pale visiwani Zanzibar wameshajiuzulu na kutimkia zao CCM. Wa kwanza kutoka Zanzibar ni mbunge wa Wawi kutoka pale mkoa wa Kusini Pemba, ndugu Ahmed Juma Ngwali, ambaye alitangaza kujiuzulu wanachama wa CUF pamoja na nafasi zake zote kupitia chama hicho na kutangaza kujiunga na CCM, kisha kupokelewa na katibu wa halmashauri kuu ya taifa itikadi na uenezi ndugu Humphrey Polepole.
Nikiwa njiani nikapata taarifa kama huko unakagua miradi ya maendeleo katika jimbo la Wawi. Nikasema nitampata wapi huyu? Kwa sababu hata katika ratiba yako nilipoonyeshwa nikaona kwamba unakuja Ziwani, na Ziwani ndio sehemu ambayo mimi mwenyewe nilianza siasa. Lengo la CCM ni kusaidia watu. Kwa hivyo Mheshimiwa Polepole, kwa niaba ya wananchi wa Ziwani, lakini kwa niaba ya mimi mwenyewe, leo tarehe 2 mwezi wa 3, kwa kitendo cha kiungwana ambacho CCM mnafanya, basi naamua kujivua ubunge na kujivua vyeo vyangu vyote vya chama kwa ajili ya wananchi wetu hawa ambao
Kwa niaba ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi Taifa, na kutangazia ndugu yangu kwa hatua hii ya awali na kukaribisha sana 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 Chama cha Mapinduzi. Ndugu yetu huyu kijana, nguvu ipo, kazi anachapa. Tatizo alikuwa kwenye chama mpete mpete, na leo nampelekea salamu zenye sauti kubwa Bwana Madevu. Ngome imevunjika.
Lakini mwingine ni ndugu Juma Hamadi Omari, mbunge wa jimbo la Ole, wilaya ya Chake Chake, mkoa wa Kusini Pemba, Zanzibar, kwa tiketi ya CUF, ambaye ameomba kujiunga na CCM na kujivua vyeo vyake vyote ndani ya CUF.
Haya, mwambieni aje. Kwa hiyo mimi hapa niko kabla ya hili neno, nimekuja kama mbunge wa Ole. Kwanza nataka kuambieni wazi, mimi nimeamua kuanzia leo tarehe 3 Machi, kuanzia leo tarehe 3 najiuzuru nafasi zangu zote za chama changu, na papo hapo naomba nikubaliwe kuwa mwanachama wa CCM.
Siri ambayo huijui ni kwamba Juma Hamadi Omari yeye anamuunga mkono Maalim Seif Sharif Hamad. Itakumbukwa kwamba tukirudisha historia nyuma kidogo, utakuwa na kumbukumbu nzuri kwamba Maalim Seif Sharif Hamad alikuwa na mgogoro na Profesa Ibrahim Lipumba wa kisiasa katika chama kile, kitu ambacho kilimpelekea Maalim Seif Sharif Hamad kuondoka zake CUF na kisha kujiunga na ACT Wazalendo. Sasa pale kulikuwa na makundi mawili, kuna kundi la Profesa Ibrahim Lipumba, hali kadhalika kuna kundi la Maalim Seif Sharif Hamad. Sasa wakina watu kama kina wabunge kama kina Magdalena Sakawa walikuwa upande wa Lipumba, lakini kuna wabunge wengi sana wa Zanzibar walikuwa na wako upande wa Maalim Seif, ingawa hawajajivua ule ubunge na kufukuzwa, lakini walikuwa ni wanabunge wa CUF, kwa maana ruzuku inaenda CUF, lakini walikuwa kiimani na kihisia walikuwa wamemfuata Maalim Seif Sharif Hamad kule ACT Wazalendo. Kwa hiyo miongoni mwao ni pamoja na huyu Juma Hamadi Omari, mbunge wa jimbo la Ole, wilaya Chake Chake, mkoa wa Kusini Pemba, Zanzibar, kwa tiketi ya CUF, ambaye yeye alikuwa anamuunga mkono Maalim Seif Sharif Hamad. Naye sasa bwana anasema msinitanie ninyi CUF, mimi niko hapa najiunga na CCM, kwani vipi? Naomba CCM nipokee. CCM inaendelea kupeleka msiba kama sio pigo kadha wa kadha kwa vyama vya upinzani, kwa sababu kujiuzulu kwa mbunge huyu kunakamilisha idadi ya wabunge 6 kutoka chama cha wananchi CUF. Wa kwanza kujiuzulu alikuwa ni Mtulia wa Kinondoni, then kuna wengi sana wamefuatia, kuna Zuberi Kuchauka, kuna yule wa Temeke nane anaitwa yule Abdalla Mtolea, unajua kuna wengi, jumla yao ni 6 ambao wamekwisha kujiuzulu. Lakini kwa upande wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na wenyewe wamepoteza wabunge wengi tu, akiwamo Godwin Mollel wa pale Siha, kuna Julius Kalanga wa pale Monduli, kuna mbunge kama James Ole Millya wa Simanjiro, kuna mbunge kama Pauline Gekul wa pale Babati mjini, wote hao ni wa Chadema na kutajia. Na kuna listi ndefu kidogo ya madiwani ambao wamejiuzulu, mamea, unajua viongozi wengine waandamizi. Kwa CCM kiuhalisia ni kwamba wanaendelea kujiimarisha zaidi, huku vyama vya upinzani vikiendelea kupata pigo na kupoteza wanachama ambao pia ni mashuhuri. Vile vile chama kingine ambacho kimepata kimeguswa na hamahama hii ya watu ambao wanahamia CCM ni pamoja na ACT Wazalendo pale pale, ambapo pale Kigoma mjini kwa Zitto Kabwe madiwani 5 wamejiunga CCM. Unaona eh? Kwa hivyo ni listi kubwa sana, na asilimia kubwa wa wanaojiunga wanasema kwamba wanaunga mkono juhudi za Rais Daktari John Pombe Magufuli. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment ili tupate kwenda sawa.
Mbunge wa jimbo la Ole Juma Hamadi Omar muda huu hapa katika ukumbi wa Fidel Castro wilaya Chake Chake anajiunga na Chama cha Mapinduzi, anapokelewa na ndugu Humphrey Polepole katika ukumbi huu wa Fidel Castro.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.